Ni Aroma of Zanzibar. Leo naleta cocktail ya rangi tatu ya matunda na tutatumia aina mbalimbali za matunda. Na hapa ninayo sukari na nitatumia matunda ya strawberry na raspberries na pia hii cantaloupe, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili, na pia apple la kijani ambalo pengine nitachanganya na parachichi na mango, embe zilizoiva vizuri. Okay? Na kwa kusaga mimi huwa sipendi kutia maji, natumia juice ya apple na pia naweza kutumia juice ya zabibu cocktail. Okay? Naanza na embe. Sio lazima kufanya embe mwanzo, na sukari inategemea na utamu utakaotaka na pia inategemea na utamu wa embe zilivyo, kama ni kali. Na mimi nasagia cocktail ya embe kwa sababu nataka ile ladha ya embe ikae pale pale, lakini pia na huwa napenda kutumia juice ya machungwa, lakini leo sikuwa nayo. Okay, kwa hivyo ukimaliza unataka uisage iwe nzuri, nzito, laini na iwe kama uji uzito wake. Alafu unapenda kutia kwenye glasi, alafu unaweka kwenye friji. Sio lazima kuweka kwenye friji, lakini ni vizuri ukiwa time ya kunywa zinakuwa zibaridi. Na mchanganyiko wangu wa pili natumia parachichi na nimetumia na maziwa na asali, lakini kama hutaki maziwa na asali unaweza kusagia na ndimu au na limau, lakini utatia sukari, au unaweza pia kutia asali kama unataka. Tena tutasaga kama ile ya mwanzo. Hizi juice za cocktail za rangi tatu zinajulikana sana kwenye nchi za Kiarabu kama Dubai, Oman, Qatar, Kuwait. Sana zinauzwa kwenye hizi cafeteria za mitaani mitaani ambazo wanauza na shawarma na burgers. Okay? Na zinakuja na matunda ya aina mbalimbali. Kwa hivyo kama huna matunda kama haya, tafuta kitu yani kilokuwa rahisi kwako wewe. Okay? Na kwa rangi yangu ya tatu natumia strawberry na raspberries. Unaweza kutumia plums kwa rangi nyekundu, lakini zitoe na nini maganda. Okay, na unaweza kutumia pear, yani unaweza kutumia aina ya fruit yoyote, lakini hakikisha unazifanya nzito. Okay, na mimi nasagia juice ya apple, lakini unaweza kusagia juice ya ndimu pia inapendeza. Okay. So hizi zinauzwa nchi za Kiarabu kama nilivyosema, na zinakuja na majina ya aina mbalimbali kama Pele, Mohamed Ali, Maradona, yani ya watu maarufu. Okay. Hii ni strawberry yetu tayari. Sasa hivi nafanya hii cantaloupe ambayo sijui inaitwa jina gani, lakini pia unaweza kutumia, mimi napenda kutumia shamam. Shamam sijui kama ni Kiarabu au ni Kiswahili. Wanaita rock melon au honeydew. Okay, mimi nimesagia na juice ya ndimu, lakini pia unaweza kusagia na maziwa na asali. Lakini kwa vile nilikuwa nimeshafanya parachichi kwa maziwa na asali, sikutaka kufanya hii maziwa na asali. Okay, kwa hivyo mchanganyiko utafanya utakavyopenda. Okay. Ukimaliza hapa tutaanza kuzipambilia. Haya. Okay. Okay, hakikisha unaitia pole pole, huimwagii juu yake, yani ukiitia kama vile unatia kwa jagi, hii juice kwa vile nzito itaingiliana na mwenzake. Unataka hizi layers zikae mbali mbali. Okay, kwa hivyo tunatia parachichi yetu. Unaona iko nzuri, smooth, silky. Okay. Nani nilikuwa nataka kusema? Yeah, ndio hivyo tena. Okay. Na hapa sasa hivi natilia na hii ya strawberry. Nimeipenda sana ya strawberry, imetokea rangi nzuri na ladha yake pia imetokea nzuri. Na hizi juice cocktail ni nzito sana. Okay, kwa hivyo mimi nilipoifanya nimekunywa jana mchana kiasi saa 9, nimeshindwa kula chakula cha usiku kwa sababu ni nzito na sukari inashibisha sana. Na unaweza pia kuzifanya kabla, kama una mgeni unaweza ukazifanya asubuhi, lakini usizifanye siku moja kabla. Sidhani kama zitakuwa nzuri. Kwa hivyo unaweza kuzifanya asubuhi mpaka jioni, zitakaa bado zitakuwa fresh. Na hii ya tatu nimeamua nitie strawberry katikati kwa vile nipate rangi nzuri nzuri. Unaona, kwa hivyo tumeanzia manjano chini alafu na nyekundu katikati.
Okay. Na kwa juice yangu ya tatu ya tunda nisilolijua kwa Kiswahili, nimeitia maji mengi, yani nimetia juice ya ndimu nyingi kusagia. Unajua haya matunda yenyewe yalikuwa ina maji, kwa hivyo hapa nilikuwa najaribu bahati nasibu yangu, lakini I was lucky. Okay. Kwa hivyo imekaa na imekaa sana, imekaa muda mrefu mpaka sasa hivi bado imekaa, yani leo asubuhi kiasi masaa 14 imeshapita bado imekaa. Na hapa utaipamba kama utataka, huna haja kuipamba kwa sababu ni nzuri, rangi peke yake zinapendeza. Okay, mimi nimetia strawberries na nataka kuonyesheni vipi unakunywa hii. Lazima unywe na mrija. Unaona ukitia mrija wako unapata kwanza embe, alafu parachichi, alafu strawberry. Unaona kama ile ya pembeni pale ndio inavyokuwa. Ladha zinakuwa haziingiliani sana mpaka ile ya mwisho iko inakwisha na ile nyingine ndio inaingilia. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.